Nyinyi kama vijana wa taifa letu la Kenya, nawauliza, msikubali mtu awashawishi kudharau nchi yenu. Nchi ya Kenya ni nchi yenu na hatuna nchi nyingine. Nchi ya Kenya ni mali yetu na ni haki yetu, na sisi inatulazimu sisi tutetee na kulinda taifa letu la Kenya. Hakuna mtu atapenda taifa hii tusipopenda taifa letu la Kenya. We must, as the people of Kenya, know first and foremost that as patriotic Kenyans, we must stand up for Kenya. We must defend our country. We must never allow negative elements to scorn our country, to demean our country, to spread negative messages about our country. Kenya is first and foremost our home, and we must defend this country together. And I'm asking the young people of our nation to understand you can never despise your motherland. We must always stand up for Kenya.
Mzazi ni mzazi. Yes, president wetu anajua sisi ni mikora, lakini saa hii hawezi simama na nyinyi. Amesema ukweli. Kwanza amewaita negative elements. Sasa ndio mlikuwa mnadhani ati our dad has forgotten us. Hey, our dad amesema muachane na sisi na nchi yetu iko sawa. Na huyo haguzagu, huyo ni master. Sasa mimi unacheza na Ruto. Ruto anajua sisi ni watoto wake, tunamsumbuanga na saa hii ameamua kututetea. Hautatudhai. Alituita mtiririko kwanza. Wewe dadi yetu akianza kudeal na nyinyi hamutapenda. Yes, our daddy Ruto have spoken. Hamtatudharau tena.
Ruto alikuwa anakuja na lori zake kuchukua asali ya Tanzania, afu anakwenda kuiprocess anasema asali ya Kenya. Lakini sio vibaya, wote East Africa, si ndio? Kwa hiyo sasa vijana wetu wana process wenyewe na wanauza asali ya Tanzania. Tumeanza kutoa subsidies kwenye fertilizers, na sio tu kwa BBT program, lakini kwa wakulima wengine, na tumeona kabisa kwamba output imekuwa kiasi kikubwa. Kwa fertilizers na inputs kwa subsidy zimewaboost wakulima na hasa vijana katika maeneo yao. Tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya region yetu hii kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu.
God have mercy upon us.